Baada ya tuhuma na tetesi nyingi sana kuweza kusambaa kwenye mitandao ya kijamii zinazosemekana au zinazomhusisha mwanadada WOLPER kuweza kushiriki mapenzi ya jinsia moja yeye pamoja na mwanadada Diana Kimari. Sasa leo ameamua kuvunja ukimya na kuweza kuandika jibu au kuweza kuandika ujumbe ambao design kama umeweza kuleta utata sana kuhusiana na hizo tetesi. Nikusanua kwamba moja kati ya peji kubwa sana za udaku au za umbea huko Instagram zimeweza kuposti picha ya WOLPER alafu zikaandika pale maneno mengi sana ambayo yanamhusisha au yanayosemekana au yanayofafanua kwamba WOLPER bwana anashiriki mapenzi ya jinsia moja yeye pamoja na Diana Kimari. Karima Story ni moja kati ya peji kubwa sana huko Instagram na imeweza kuposti picha ya WOLPER na akaandika kwamba anyway, WOLPER kaibiwa au WOLPER kaiba aliyekuwa mume wa Wema Sepetu Diana Kimari. Kwa hiyo wanasema ndivyo alivyoanza kwamba anyway, WOLPER kaiba aliyekuwa mume wa Wema Sepetu Diana Kimari. Ikumbuke kwamba pale nyuma kulikuwa na tetesi kwamba Wema Sepetu anafanya mapenzi ya jinsia moja yeye pamoja na mwanadada Diana Kimari, na hizi tetesi zilienea sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini Wema Sepetu alifuatwa na kuulizwa kuhusiana na hiki kitu ambacho kimeendelea sana kutrendi, kiliendelea kutrendi kipindi hiko, na aliweza kukanusha hizo tetesi na hakutaka kabisa kuongelea. Kwa hiyo ilisemekana tu kwamba ni uvumi wa mitandaoni na vitu kama vile. Sasa ndivyo alivyoanza hivyo Karima Story kwamba anyway, WOLPER kaiba aliyekuwa mume wa Wema Sepetu Diana Kimari, aliyekuwa mume wa Wema Sepetu kwa muda mrefu sana, na kwa sasa kasafiri yuko nje ya nchi. Diana Kimari kajikuta kwa mahaba mazito yeye pamoja na WOLPER. Kwa hiyo kwa sasa hivi Diana Kimari hayupo Tanzania, yupo nje ya nchi, lakini wanasema kwamba yupo katika mahaba mazito yeye na WOLPER. Anaendelea kwa kusema kwamba sosi inasema baada ya timu Wema na Wema na mama Wema kumtriti vibaya Diana Kimari, Diana akaamua kumove on na Wema akarudiana na anti. Kama tunavyojua kwamba baada ya zile tetesi kuvuma, inasemekana kwamba hadi mama Wema Sepetu aliweza kuingilia haya mahusiano yaliyokuwa yakiendelea baina ya mtoto wake Wema pamoja na Diana Kimari, na aliweza kuvunja hayo mahusiano na Diana Kimari aka move on, maana yake wakatengana, yeye akafanya mambo yake, Wema Sepetu akafanya mambo yake. Anasema kwamba lakini kwa sasa hivi anti karudi kwa Mose Iyobo, Diana akachukuliwa na WOLPER, Wema kabaki mpweke. Alafu akaweka vimoji fulani hivi vya kulia, manake huzuni kwamba WOLPER bwana kachukua aliyekuwa bwana wa Wema Sepetu Diana Kimari. Sasa sijui katika mapenzi ya jinsia moja na penyewe kuna mume na mke, au sio? Kwa hiyo Diana Kimari anasemekana kwamba alikuwa ni mume wa Wema Sepetu. At the same time kwa sasa hivi Diana Kimari huyu huyu ndo anasema ni mume wa WOLPER, au sio? Mapaparazi wako kitaa, siku Diana akirudi tutamfuatilia 24 hours 7 days hadi tupate video zake na mke wake mpya ambaye ni WOLPER. Anaendelea kwa kusema kwamba ila unaambiwa Diana anajua kupenda sana, eti uwaga anafanya masaji mpaka ya kuna neno baya sana hapa, si vizuri kulitaja, au sio? Sasa baada ya ule ujumbe kupostiwa kwenye ukurasa wa Instagram wa Karima Story, WOLPER naye akiweza kujibu pale chini kwamba nataka niwaambie nyie wambea wote wa huko Insta, na kama mna WhatsApp groups basi mjuzane huko, sawa eh? Mimi huwaga sifanye mapenzi na Diana, yupo ninaye fanya naye mapenzi, japokuwa alitumia maneno magumu sana hapa. Kwa hiyo nimeamua kutumia maneno ambayo ni ya kiungwana kidogo. Alafu akasema kwamba hii habari ishie hapa hapa. Hiyo ni moja, na mbili, muwe mnaangalia klasi za kunipa, msinipe klasi ambazo si level yangu, au sio? Kwa hiyo sasa watu bwana wameweza kujaji hii caption ambayo au hii comment ambayo WOLPER bwana akaweza kucomment hapa chini kwenye ile caption ambayo Karima Story kuweza kupost kwenye ukurasa wake wa Instagram ambayo inamtuhumu kwamba WOLPER Stylish anafanya mapenzi ya jinsia moja yeye pamoja na Diana Kimari. Design kama watu bwana wameweza kumjaji WOLPER vibaya kwamba kama kweli alikuwa afanya au kama kweli hafanyi mapenzi ya jinsia moja yeye pamoja na Diana Kimari, kwa nini aseme kwamba kuna mtu mwingine ambaye wanafanya naye mapenzi lakini sie Diana Kimari? Na akaendelea kwa kusisitiza kwamba Design kama wanapotaka basi kumpambanisha na mtu au kumchagulia mtu au wanamwangalia au wanamwangalizia klasi ya mtu ambaye ni level zake, lakini Diana Kimari sio level zake. Kwa hiyo watu wengi sana wameweza kujaji, watu wengi sana wameweza kumjaji kwamba wameweza kufikiria kwamba huenda ile post bwana, ukifikiria kwa umakini unaweza ukakuta ni kweli kabisa kinachoendelea au si kweli kinachoendelea kuzungumziwa kwenye mitandao ya kijamii kwamba kuna mapenzi ya jinsia moja kati ya WOLPER pamoja na Diana Kimari. Shusha komenti yako kuhusiana na hiki kitu ambacho nimekuletea. Wewe unahisi nini? Je, Diana Kimari anatoka kimapenzi na WOLPER au sio kweli? Shusha komenti yako hapo chini. Lakini kwa wewe mgeni ambaye hujasubscribe katika channel yetu, hebu fanya kusubscribe kwa kubonyeza button ya neno subscribe hapo chini. Lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele itakayotokea ili ujihakikishie kuwa mtu wa kwanza kupata zote updates ambazo sisi tulikuwa tunapita nazo as 2gether online every day. E bwana, chao, tukutane tena muda mwingine endapo Mola akijalia. Hala.